Wakati mengi yakiendelea kujiri, mchezaji wa Yanga Fei Toto leo amefika kwenye ofisi za TFF Dar es Salaam kuwasilisha ombi kulitaka shirikisho hilo la soka kuvunja mkataba wake na klabu yake ya Yanga, ikiwa ni siku chache zimepita tangu shauri lake litupiliwe mbali. Fei Toto amefika makao makuu ya TFF akiwa ameongozana na mwakilishi wake aitwaye Jasmine Razaki, wakiwa na barua mpya ya kuomba kuvunja mkataba wake na Yanga. Jasmine amezungumza na vyombo vya habari ambavyo vilikuwepo katika viunga hivyo vya TFF, ambapo amewataka waandishi na amesema wasikurupuke kwenye kusema Fei Toto kaonewa ama ameshindwa. Maneno mengi, tuwe na uzalendo, ninaomba tuvute subira. Kwa mara ya kwanza leo Fei Toto kaleta ombi lake na imani kama litashughulikiwa. Nina imani na TFF, chombo pekee kinachoweza kuvunja mkataba wa mchezaji ni TFF. Hayo ni maneno ya Jasmine Razaki. Jasmine, nikukumbushe tu kwamba aliwahi kumsaidia na kuwasaidia wachezaji mbalimbali ambao walikuwa wana migogoro ya kimkataba na klabu zao, akiwemo Simon Msuva, Wilfred Bony aliyewahi kucheza Man City na Swansea, na Emmanuel Ebo aliyewahi kucheza Arsenal. Bwana, mengi yamejiri sana. Hebu fuatilia Hotu Online TV hapa, msikilize mwenyewe Jasmine aliyoyaeleza. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.
Feisal kaleta ombi la kuomba kuvunja mkataba wake na Yanga. Ile ombi limepokelewa, tuwaachie TFF watatoa maamuzi, lakini ninaomba tuvute subira. Kwa mara ya kwanza leo Feisal kaleta ombi lake, na imani kama litashughulikiwa, na imani kwamba atapata haki. Nina imani na TFF. Sawa. Kwa hiyo tusubiri ili ombi limepokelewa, isikilizwe, alafu tutajua mengine.
Rufaa ya kesi ya Young Africans ni juu ya Feisal kuvunja mkataba bila kufuata masharti. Pengine ni kweli Fei alifanya hivyo bila kuzungumza na upande wa Yanga na akaweka zile pesa.
Kama nilivyokuambia, chombo pekee kinachoweza kuvunja mkataba wa mchezaji ni TFF. Sijui umeelewa? Kuna kanuni mkazisome. Mchezaji hawezi kuvunja mkataba, klabu pia haiwezi kuvunja mkataba. Chombo pekee kinachoweza kuvunja mkataba wa mchezaji baina ya mchezaji na timu yake ni TFF.
Wasema.